Niseme kwamba tuna changamoto mbalimbali mkuu wetu. Tunazo changamoto nyingi sana ambazo tumeziorodhesha, lakini lengo letu na nia yetu sisi kama wasanii wa Chasambe au kama wasanii wa sanaa zote jiji hili la Mbeya, sisi kama viongozi wao tunatamani angalau na sisi kama wasanii tupate kuheshimiwa, angalau tuinuke. Wenzetu wanakuja kutoka mikoa mbalimbali, wanapewa thamani kubwa kuliko sisi ambao ndo asili yetu sisi kama wana Mbeya. Kwa hiyo tunatamani sanaa zetu za jiji hili la Mbeya zithaminiwe, tuthaminike. Na ombi letu kubwa, bosi wetu, matamasha mbalimbali ya kiserikali yanafanyika, lakini mnaalika wasanii mbalimbali kutoka mikoa mingine wakati sisi tupo. Kwa hiyo tunaomba, tunajua likiwa kwako wewe ili utaliweza kulisimamia vizuri. Tunaomba na sisi kama wasanii wa jiji hili la Mbeya, sisi kwenye asili yetu ya Mbeya, angalau tuthaminike mkuu wetu.
Mmeeleza mambo mengi kwenye hotuba, lakini nimeshika matatu ambayo ndio nimeona ya muhimu. Ni ninyi kutambulika, kupewa umuhimu unaostahili kama chama cha wasanii mkoa wa Mbeya, lakini wasanii mbalimbali. Tutashirikiana na afisa utamaduni, ofisi yangu itashirikiana na afisa utamaduni, tutahakikisha mnapata heshima mnayostahili kwa chama chenu kutambulika. Na la pili ni kuhusishwa kwenye matukio ya kiserikali na kijamii yenye ukubwa wake yanayotendelea katika mkoa wetu wa Mbeya. Na kwa kuanza, tutaanza na Nane Nane.
Makofi hayatoshi, ongeza makofi. Yes.
Tutashirikiana na uongozi wenu kuona sherehe za Nane Nane kimataifa. Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Kilimo wameipa heshima mkoa wa Mbeya, tukio hilo kubwa linafanyika mkoani kwetu. Sasa pamoja na kutupa heshima wakulima wa nyanda za juu kusini, lakini basi na wasanii watakaotumbuiza kwenye eneo lile, basi na sisi tuwe mojawapo. Kwa hiyo kazi kwenu, kwa viongozi wenu, kufanya mawasiliano ya karibu kabisa na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na afisa utamaduni, ili kila linaloendelea mkoa huu na nyinyi muwe mojawapo kati ya washiriki au wanaosherehesha shughuli hizo. Nadhani hapo tutakuwa tumejibu maswali mawili makubwa. La tatu, nimezungumzia eneo la kuweka makumbusho yenu au ofisi. Sasa hili nalo ofisi yangu iko tayari kushirikiana na ninyi. Ni ninyi mje muonyeshe wapi mnadhani panafaa, then tushirikiane tuanze mchakato.
Makofi mengi mengi sana.
Na kwa kuwa mmechagua uongozi, basi ni jukumu lao ili waseme sisi tumeshaenda kwa mkuu wa wilaya, yeye anatuangusha. Lakini wakija kwangu hawatakwama. Mimi sio mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo mambo hayo matatu tumeyatolea ufafanuzi, au sio? Chasambe oye! Nyingine sasa, muongeze ubunifu. Tukiwa na ngoma zile zile kila siku watu watachoka. Natakiwa katika kutunga, katika kuboresha ngoma zetu, tubadilike badilike, watu waone vitu vipya, wataendelea kuwafurahia na kuona umuhimu wenu, au sio? Lakini la pili, tutumie sanaa hizi sasa kuelimisha jamii. Yapo mambo kwenye jamii tunayotoka yanatusumbua. Sasa katika kusema kwa kawaida kunaweza kusifikisha ujumbe vizuri, lakini tukisema kwa njia ya sanaa, tumeona vijana wamerap hapa, wameimba ngoma nzuri, ngoma mbalimbali. Tumieni ngoma hizi sasa kuelimisha jamii, tuepukane na unyanyasaji wa kijinsia. Tukicheza kwenye matukio yetu, elimu ile iwe kwa Kiswahili, iwe kwa lugha ya Kisafwa au Kimalila au Kinyakyusa, basi watu wetu wataelewa kwa urahisi. Tutasaidia kuihabarisha jamii kuhusiana na madhara hayo na tuyakemee kwa kutumia sanaa zetu. Chasambe oye! Lakini pia tuendeleze ule uasili wa Mbeya. Unajua tunapoenda sanaa kuwa biashara, Inabidi pia tubadilike ili sanaa yetu ipendwe, lakini katika kubadilika huko tuhakikishe tunabakiza ile asilia ya Mbeya. Sijui mmenielewa hapo? Tusibadilike kabisa tukahamia tukawa kama labda wa nchi nyingine. Hapana.